Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi pendwa na za kusisimua. Hii ni siku nyingine tena ya Jumapili iliyokuwa tulivu kabisa. Tunakwenda kuianza sehemu ya 6 ya simulizi yetu yenye mafunzo ndani yake inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Kumbuka jina langu ninaitwa Dr. Hudhud, nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Tukumbushane kidogo mahala ambapo tulipokuwa tumeishia, hasa katika sehemu ya 5. Kweli muda mfupi Almasi alikuwa na kiasi kikubwa cha fedha mkononi. Alimfuata mama kwenye kagari na kupiga mahesabu, nayo yalikuwa sawa sawa kama vile mama ambavyo alivyokuwa amepanga katika biashara yake. Hakusita kumlipa ujira wake na wale marafiki zake waliomsaidia wakiwa katika furaha. Mama aliwaambia, pandeni kwenye gari, nina shida na ninyi. Hawakujiuliza mara mbili, walipanda. Baada ya kupanda juu ya kile kigari aina ya keri, dereva wa keri ile au gari lile aliliondoa gari kwa kasi, hali iliyowafanya washtuke sana Almasi na marafiki zake. Mioyo yao ikawajawa hofu mno. Na huu ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi hii inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Tunasonga mbele na sehemu ya 6. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele ili updates zote zitakazorushwa kupitia channel yako pendwa ya Jitihada Online TV ziweze kukufikia. Waliogopa, lakini zilikuwa mbwembwe za dereva tu. Muda kidogo walifika maeneo ya Kibaoni. Gari lilisimama katika moja ya nyumba. Palikuwa na magunia vitunguu mengi sana. Baada ya kushuka, mama akawaambia, haya magunia yanatakiwa kuingia ndani. Wakayahesabu magunia ya vitunguu yalikuwa takribani 45. Wakakubaliana bei. Sele akasema, ngoja tuwaite wengine ili waweze kutusaidia. Mama akasema, sitaki mwingine zaidi yenu, kama hamuwezi ni bora mkaacha. Ilibidi wakubaliane tu kuyafanya wao kama wao. Wakaanza harakati za kuyaingiza ndani. Iliwachukua takribani masaa 2 kumaliza. Baada ya kukabidhiwa malipo yao tena kwa mara nyingine, mama akawaambia, sasa haya magunia yanatakiwa kuuzwa pale sokoni katika soko la vitunguu. Na kupeni kazi, kila siku mtakuja asubuhi kuchukua kiasi mnachoamini kitakwisha, iwe ni magunia 2 au 3. Mtauza na kuleta hesabu. Nitakuwa ninawalipa mpaka siku magunia haya ya vitunguu yatakapokuwa yamekwisha. Almasi na wenzake wakafurahi, wakaondoka wakiwa na furaha. Wakiwa njiani, kila mmoja alihesabu kiasi cha pesa alichokuwa nacho na kufurahi. Aisee, nakiri toka nimeanza kutafuta pesa sijawahi shika kiasi hiki tena kwa siku moja ya leo. Leo ni siku ya ajabu sana, alisema Sud, huku Sele akiongeza na maskhara, ila Almasi, wewe ndio umekuwa bahati yetu ya leo, maana ulipoingia tu leo mambo yote yalibadilika sana. Aisee, maji uliyoyakogea leo yakogee kila siku. Kama ni dua ulioifanya leo basi usiiache. Walizungumza kwa furaha, hatimaye walifika Mitunduruni. Sud akaelekea kwao na Sele akasema anapitia mahala fulani, kwani Sele ni kawaida yake, akishika pesa tu hupenda kula na kunywa na wanawake. Ila Almasi alirudi nyumbani. Alipofika akaingia ndani kwake, akajitupa kitandani huku akiwaza yaliyotokea leo.
Akitizama pesa alizozipata leo, haamini kama ni yeye kashika kiasi hicho cha pesa. Zaidi ya yote, alimkumbuka mama aliyemtunuku kazi na hali ya kuwa hakumfahamu. Siku hiyo ilipita, hatimaye palikucha asubuhi na mapema. Kama kawaida, Sele alimsubiri Almasi maeneo ya Mbuyuni pale katika uwanja ulioko Unyankindi. Walipokutana walielekea hadi Mitunduruni. Hatimaye timu ya watu watatu, yaani Sudi, Sele na Almasi, walianza safari ya kwenda Kibaoni. Wakiwa njiani walizungumza mengi sana kuhusu jana. Yalikuwa mazungumzo ya furaha sana, yaliwachukua hadi walipofika Kibaoni. Hatimaye wakafika katika ile nyumba ya yule mama, naye alikuwa nje akiwasubiri na gari ya kubebea mizigo pia ilikuwepo. Walianza kupakia na kuelekea sokoni kwa ajili ya biashara. Hatimaye masiku yalisogea na kazi waliimaliza. Kazi walioipewa, yaani kazi ile iliwafanya wapate kiasi kikubwa sana cha fedha. Kila mmoja alitumia kivyake, lakini kwa upande wake Almasi alitumia kiasi kidogo tu cha fedha kwa ajili ya mdogo wake Fahima na matumizi ya kawaida ya nyumbani. Lakini kiasi kingine alikihifadhi huku akiwaza afanye nini pesa aliyoipata kwa kazi ya vitunguu. Alimtaka mama yake amshauri. Mama akamshauri afanye biashara, lakini kazi ilikuwa je, ni biashara? Katika mkakati wa kuwaza ifanye biashara gani, Sele alimshauri kununua magunia matatu ya vitunguu kwa jumla kisha auze kwa rejareja. Lakini kwa upande wake Sudi alimshauri afanye kile moyo wake unafikiria, chochote atakachokiwaza kunako moyo wake basi akifanye. Lakini mama kwa upande wake alimwambia, mwanangu, wewe ni wa kiume, angalia kile unaweza kukifanya. Ukishindwa basi nipe pesa mimi nifanye biashara sokoni, niweke kibanda kidogo cha matunda nianze kuuza. Almasi akamwambia, basi mama, wacha nifikirie na nikipata jawabu nitakwambia. Hatimaye majira ya usiku, Almasi akiwa amelala, mara akajiona yupo mahala ni usiku katika ndoto. Wakati mwingine tena ndoto inamjia Almasi, akajiona yuko mahala fulani, na pia kuna banda kubwa sana la matunda, tena la matunda mengi mbalimbali, huku wateja wengi wakinunua matunda, wengine wakila hapo hapo na wengine walichukua matunda kuyabeba katika mifuko. Almasi aliposhtuka na hatimaye palipokucha asubuhi, alimwambia mama yake, mama, nimeota ninamiliki duka kubwa sana la matunda, tena nimekuona katika ndoto wewe uko bize kuwahudumia watu. Mama akamwambia, safi sana mwanangu, hapo sasa umepata mwangaza, ila sasa utaanzaje biashara hiyo? Mama pamoja na Almasi wakapiga mahesabu kuanzia kupangisha frame, kuandaa meza na mtaji. Maximum ikawa inatajika shilingi 950,000. Hapo Almasi akaongea kwa simanzi, kwa utaratibu huu mama, sitoweza kwa sababu pesa niliyokuwa nayo ni shilingi 250,000 tu. Hilo likawa tatizo kwa sababu pesa haitoshi ili kukamilisha utaratibu mzima wa mahitaji na kila kitu kwa ajili ya biashara walioikusudia. Almasi akamwambia, basi mama, itabidi nifikiri biashara nyingine kwa kuwa hiyo nimeshindwa. Ulipofika usiku, Almasi aliingia kulala, na usiku kama kawaida yake huwa ndoto hazimwachi. Amekuwa akionyeshwa mambo mengi katika ndoto. Akamwona yule aliyejiita Jini Nairun akimtokea katika ndoto.
akiwa na yule binti ambaye hakuwahi kujitambulisha kwa jina. Yaani Almasi hakuwahi kumfahamu ni nani, ila aliamini tu kuwa ni jini.
Na udadisi.
Jini Nairuni akamwambia, nina ujumbe nimekabidhiwa nikuletee. Kisha akamwamuru yule binti amkabidhi kitambaa cha njano kilichozungushwa uzi wa njano. Almasi akikipokea, kisha akashtuka katika ndoto. Akajikuta ameshikilia kitambaa hicho cha rangi ya njano kikiwa kimezungushwa uzi wa njano mkononi. Alipojaribu kukifungua, tahamaki, macho ya Almasi yalishikwa na butwaa alipokumbana na burungutu la pesa, noti mpya.
Jitihada TV, elimu, mifano na udadisi. Jitihada TV.
Almasi akapata hamasa ya kuzihesabu. Baada ya kuhesabu zilikuwa ni shilingi 700,000 cash. Almasi alihamaki kwa furaha mno, akawahi kufungua begi lake na kuchukua zile pesa alizokuwa nazo, kisha kuzichanganya. Alipohesabu kwa mara ya pili zilikuwa. Almasi aliona dunia imekuwa yake mara moja. Ile plani ya biashara ikamjia kichwani mwake. Almasi palipokucha akamwambia mama yake dhamira yake ya kufungua biashara. Mwanangu, pesa utapata wapi ili kutimiza 900,000? Maana ilikuwa ni ngumu sana kuipata 900,000, na kumbuka ya kuwa tuna 250,000 tu. Ilikuwa ngumu sana kwa Almasi kumwambia mama yake kama amepokea pesa za majini. Aliishia kumwambia tu, mama, nina plani, ikikamilika nitakujuza. Baada ya siku mbili, Almasi alimwambia mama yake kuwa ameazima pesa kwa marafiki zake ambao ni Sele na Sud, kisha atawarejeshea. Hapo mama akaridhika na kusema, nikiwaona nitawashukuru sana. Hapo Almasi akaazimia kuanza utaratibu wa kutafuta sehemu ya biashara.
Jitihada TV, elimu, mifano na udadisi.
Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi hii inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Simulizi ni muhusu kijana Almasi na mafanikio yake ya kupata pesa aliyoyapata kutoka kwa majini. Nikukumbusha ya kwamba malengo makubwa ya kukuandalia simulizi hii ni kukufundisha wewe kijana ambaye unatamani kupata mafanikio ya haraka ni kupitia njia ambazo huenda zinaweza kuleta madhara katika maisha yako. Natambua ya kwamba wako watu wengine ambao wanatamani kupata pesa kutoka kwa majini, wasijue nini hatma na madhara mwisho wake. Mtizame kijana Almasi, mafanikio na tija alizozipata kutoka kwa majini, pesa na utajiri, namna alivyoupata, lakini pia utizame mwisho wake utakuwa ni nini. Nikukumbushe ya kwamba usisahau kufuatana nami siku zote. Jina langu ni Dr. Hudhud, na usisahau leo ni siku ya Jumapili, tukutane siku ya Alhamisi katika simulizi ya kuumiza kichwa inayoitwa Mshitakiwa wa Kesi ya Mauaji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.